اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillahi, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendeleza mada yetu kwamba mtu ana mashetani wazuri, anaitakidi hivyo, na ana mashetani wabaya wanakaa katika mwili. Tukaeleza vya kueleza na tukafafanua haki ya kufafanua uadui wa mashetani dhidi ya wanadamu bila kuangalia dini zao, rangi zao, wala kabila zao. Mashetani, na ndio maana katika dunia yote hata ukikuta mtu mpagani, ukikuta mtu hana dini, ukikuta mtu anaabudia jua, anaabudia mwezi, anaabudia mbingu, anaabudia ng'ombe, anaabudia samaki, anaabudia masanamu, akizaa mtoto wake athubutu hata mara moja kumwita ibilisi au kumwita shetani. Na hilo mtakubaliana na mimi. Na kwa nini kwamba hawa watu wanazaa watoto wao, wao wenyewe hawana dini, lakini hawathubutu kumwita mtoto wake ibilisi? Ndio tukasema kwamba shetani ni adui wa kila mwanadamu. Kwa kila kiumbe anayejijua yeye ni mwanadamu, basi atakidi kwamba shetani ni adui yake. Sasa wewe unaitakidi kwamba una mashetani wazuri na una mashetani wabaya, itikadi uliyokuwa nayo sio sahihi. Tuliishia sehemu tuangalie miishilio yao wale watu ambao wanasema kuna mashetani wazuri wanawasaidia. Na kuna baadhi ya watu wana viringe, yani viringe, nikisema viringe mnakuwa mshanielewa. Wanakuwa wanakutana kila mwezi, wanapiga makofi pale, wanachinja mbuzi pale, wanafanya mambo kadha wa kadha, umma mkubwa unakusanyika pale. Mimi nasema na shetani anavyotaka, basi wao husema kwamba jamani, mara hii shetani yetu. Wengine wanasema ni mashetani, lakini wengine wanatumia kusema ni mizimwi. Wengine wanakwenda mfano kama ikifika mwisho wa mwaka watu wanakwenda vijijini kule, wanakwenda kwenye vibanda vyao, kwenye miti yao mikubwa, wanakwenda wanapeleka kuku pale, wanapeleka mchele, wanapeleka hivi, wanawapoza mizimu isije kuwadhuru. Yaani wale mashetani wema wamewaamrisha, jamani, mwaka huu toeni hiki, toeni hiki, msipotoa hiki basi tutawafanyia madhara makubwa yatatokea. Na watu na wao wanatii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tuti'il mukadhibina waddu law tudhinu fayudhinun, usimtii mtu muongo, usimtii muongo. Yeye anataka kwamba akulainishe kwake, akupeleke kwenye anga zake, ni muongo. Kwani Ibilisi si ndio aliyemtoa baba yetu Adamu kutoka katika pepo? Allah alishamkataza na akamwambia wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, usiukaribie huu mti utakuwa miongoni mwa madhalimu. Allah akashamwambia faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi, shetani akawatelezesha. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatoa mle ambako walikopo wakikaa, akawaambia ondokeni, ihbitu, ondokeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihbitu misran, nendeni katika mji huko ya Misri, mkalime huko, mkafanyeje, simtaki kukaa peponi. Lakini chanzo ni sheitani, ndiyo aliyowatelezesha baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Allah alishamwambia wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwu Sasa mpenzi mtazamaji, sitaki nitoke nje ya mada. Shetani atabaki kuwa ni adui tu. Kwa kiburi alichokuwa nacho shetani, ameleta jeuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia, mimi niumba kwa moto au umeumba kwa udongo, mimi siwezi kumsujudia huyu. Sasa kutokana na hilo, Jibu mtakuwa mmeyapata. Hakuna shetani mzuri anayekaa katika mwili wa mwanadamu, wala shetani mbaya ndo akaja kuvuruga. Wote ni wabaya watupu. Sema mashetani wana mbinu zao na mipango yao. Waangalie wale ambao wanaotafuta mapesa, utajiri, umaarufu, vyeo kwa kupitia mashetani. Yani shetani ndiye anayempa cheo. Waangalieni shetani, mara ya kwanza atakushawishi nataka kuku mwekundu, utapeleka kwenye kilinge chako kuku mwekundu, itakwenda, utafanya biashara zako, utakwenda. Kama unataka umaarufu, umaarufu utasogea kidogo kidogo. Baada ya hapo watakufata. Sasa mwisho wa mwaka ushafika, mara hii hatutaki kuku, tunataka mbuzi watatu. Umaarufu utaongezeka, kama utajiri utaongezeka, kama ni mali itakuwa, kama ni cheo utapanda cheo. Itafikia hatua mashetani watakufata, wataanza kusema sasa, mwaka huu hatutaki mbuzi, tunataka ng'ombe mmoja tu. Wewe utasema masharti ni kumbe ya kutoa wanyama tu, utatoa mnyama ng'ombe. Tutakwenda. Itafikia hatua sasa watahama huko kote, watakwambia mara hii tunaomba, tunataka ng'ombe 25. Kama utashindwa ng'ombe 25, basi unaweza kumtoa ndugu yako yoyote yule. Hasa mtu anapiga hesabu, ng'ombe 25, ng'ombe mmoja milioni 1.5 au milioni 1, ng'ombe walioshiba. Na maana hii ni milioni 25 unatakiwa nitoe. Au tunataka ng'ombe 50, ni milioni 50. Kwani katika ndugu yangu yupi ambaye hana? Chagua chagua katika ndugu mmoja, amtoa kafara. Wakishahama huko sasa, mwaka unaokuja watakwambia mashetani wao wanakuja kwa njia nzuri ya kukupa utajiri, lakini mbele huko wana lazima wakukwamishe, kwa sababu walishachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana ili ufike pale tunapotaka sasa, safari hii unataka utoe ndugu yako wa ndani kabisa wa damu, katika ndugu zako unayewapenda, utatoa ndugu taratibu, shay'an fa shay'a, itakwenda itafikia hatua mwisho wa siku sasa wakitaka kumalizana na wewe watakwambia mambo mawili: toa mamako, au kama vipi tukuchukue wewe mwenyewe, tunakupa muda wa siku kadhaa, kajifikirie. Ndio mashetani hila yao, kwa sababu washachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ninayoyazungumza sio mageni kwenu, mwasikia huko mtu amtoa kafara babake, mtu amtoa kafara mamake, alimradi yeye apate cheo, apate wadhifa uliokuwa mkubwa, subhanallah, au apate mali nyingi, au awe mtu maarufu mwenye kujulikana hapa duniani. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni kudanganyana tu bure. Aliyopata hakupata, aliyokosa hakukosa. Unalala mheshimiwa, unaamka mtuhumiwa. Ndio maisha ya dunia yalivyo. Unalala mheshimiwa, unaamka mtuhumiwa. Ndivyo ilivyo bwana, ulikosea hapa, unashtakiwa. Jana tu umekuwa mheshimiwa, leo umekuwa mtuhumiwa. Ndivyo dunia ilivyo, haina mwenyewe. Wa kam minan nas, katika watu wangapi wangapi mnawaona anaamka si lolote si chochote, asubuhi anaamkia urais. Hamjawahi kuwaona kwa macho yenu, hamjawahi kusikia. Yaani amelala mtu wa kawaida, asubuhi anaambia wewe ndo rais wa nchi hii. Mtu kalala asubuhi alikuwa mkurugenzi, jioni unaambia bwana wewe utakuwa ndio meneja. Au asubuhi alikuwa mfanyakazi wa kawaida, jioni anaambia wewe ndio utakuwa meneja wa kampuni hii. Hamjawahi kuona. Na meneja akatolewa kabisa, sio kuwa mtu wa chini, akaambiwa wewe huna kazi, akachukuliwa mfanyakazi mmoja akaweka nafasi ya umeneja. Hamjawahi kuona kwenye makampuni haya? Mtu yeye ndio meneja mwajiri, sio amemwajiri mtu wa chini, kamtafuta kazi, bana njoo kaa hapa fanya kazi hivi na hivi na hivi. Hatimaye siku unakuta huyo huyo aliyomwajiri ndio anakuja kumgeukia, anakuwa ndio bosi, na yeye pia anakuwa kazi hana. Hamjawahi kuyaona hayo? Ndio maana naambia dunia haina mwenyewe, aliyopata hakupata na aliyokosa hakukosa. Ila pepo sasa, pepo ndio ina watu special, waumini waliotakasika, waliomhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, isikughuri dunia. Dunia ni ya muda mfupi, hakuna shetani nzuri anayekaa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Mashetani masharti yao kila kukicha ni ya kumbana mwanadamu, lengo aondoke mbele ya Mwenyezi Mungu amekufuru, aende mbele ya Mwenyezi Mungu hana Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, wewe usimfuate shetani kwa amri yoyote, hata akikuamrisha uchinje kikuku kidogodogo, achana nalo. Rudi katika kitabu cha Allah, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Hii ndiyo kauli mbiu yangu siku zote nawaambieni, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shifa kwa maradhi yoyote unayoyajua wewe, isipokuwa maradhi mawili, kifo na uzee tu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, tunaendelea na mada yetu hii. Tukutane kipindi kijacho. Kameramani wangu ananiambia muda umekwisha. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.